Na kuna wanamume, wallahi hizi nyumba zina siri. Kuna wanamume anaacha kusikia baba yake au mama yake anachokieleza cha kisawa, anasikiliza mke wake hata kama anampoteza. Muislamu mwanamume, fahamu pepo yako iko chini ya wazazi. Mke wako afahamu pepo yake iko chini yako wewe, sio chini ya baba yako wala mama yako. Mke unapomuoa mamlaka ni yako. Kwa hivyo usiache kutekeleza haki za kumtekelezea mama yako au baba yako kwa maelekezo anayokupa mke wako ya chuki. Mweleze kabisa. Ukitaka salama katika ndoa hii, unaona wale wasikilize wale. Kama huwasikii wale, safari yako itakuwa saa hiyo hiyo utaenda. Na kuna watu katika sisi wanamume, unamnyima mama yako chakula, eti akhi alale njaa mama ale bwana. Hivi kuna mtu kama mama? Aljannatu tahta aqdami al-ummahat. Tizama kile kisa kilitokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahaba alikuwa na mke wake, sahaba wa Mtume alikuwa na mke na mama yake, baba yake alikufa kabla. Sahaba huyu anasali sala tano, anafanya kheri zote, lakini anamsikiliza mke wake dhidi ya mama yake. Kuna haki kadha mama yake hatekelezewi kwa sababu mke anatia guu mama asitekelezewe haki hizo na mwanawe. Tunaelewana? Mama akatia fundo katika moyo wake na chuki ya kumchukia yule mtoto. Siku kilipokuja kifo, kuja kwa huyu kijana sahaba anatakiwa aondoke, malakul mauti huyo hapo, anaumia na mateso, haondoki, kufa hafi wala kubai hai habaki, anahangaika tu, roho haitolewi na wala habaki hai, basi aendelee na maisha. Anataabika. Masahaba walipokwenda kumtizama wakamhurumia sana, wakaenda kumuita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, twende ukamuone sahaba wako yuko katika hali kama hii. Mtume akaenda akamtizama, akamuita mama, wanaye wazazi uko na nani? Yuko mama tu, baba kashakufa. Muite mama. Mama akaitwa, kaja. Ni hadithi sahihi. Oho, mama kakaa hapa, mama, huyu mtoto wako uko radhi.